Kipengele, kwenye hicho hicho kipengele cha Mungu atakuwa msemaji wako, kwenye hicho hicho kipengele nataka tusogee mbele kidogo tuone mambo kadhaa, mambo kadhaa. Na leo tunaweza tukaangalia mambo mawili tu, mambo mawili tu, mambo kadhaa. Lakini mimi nimeandika hivi: maeneo ambayo Mungu ameyapa uwezo wa kusema kwa ajili yako. Maeneo ambayo Mungu ameyapa uwezo wa kusema kwa ajili yako kama ukiyatumia. Maeneo ambayo Mungu ameyapa uwezo wa kusema kwa ajili yako kama ukiyatumia. Maeneo ambayo Mungu ameyapa uwezo wa kusema kwa ajili yako kama ukiyatumia hayo maeneo. Eneo la kwanza ambalo Mungu amelipa uwezo wa kusema kwa ajili yako ni eneo la damu. Amen. Eneo la damu. Andika hivyo hivyo, eneo la damu. Mstari wa kwanza hapo andika eneo la damu. Alafu chini yake umeshaandika eneo la damu. Umeandika eh? Alafu chini yake andika mimi nimepewa damu ya Yesu. Chini yake andika mimi nimepewa damu ya Yesu. Kumbuka na kusemesha maeneo ambayo yana uwezo wa kusema kwa ajili yako. Alafu wewe andika chini yake mimi nimepewa damu ya Yesu. Kile kitabu cha Waebrania sura ya 12. Kile kitabu cha Waebrania sura ya 12 na mstari wa 24. Ebrania 12:24. Ebrania 12:24. Nimesema andika eneo la damu lina uwezo wa kusemea, ila wewe andika mimi nimepewa damu ya Yesu. Neno la Mungu linasema, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Narudia tena, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Inenayo mema kuliko ile ya Habili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nimekupa huo mstari, nimekuambia andika eneo la damu, nikiwa namaanisha hivi: damu ya aina yoyote ile huwa inasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Damu ya mbuzi inasema, damu ya ng'ombe inasema, damu ya kuku inasema, damu yako mwenyewe au damu ya mtu inasema. Ndio maana kwenye huu mstari anatuonesha ni kama kuna aina mbili ya damu ambazo zina uwezo wa kusema. Kuna moja inasema, lakini kuna nyingine inasema bora zaidi ya ile ya kwanza. Amen. Na ndio maana kipengele cha pili nimekuambia andika hivi, lakini mimi nimepewa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo damu ambayo wewe inatakiwa ikusemee jema ni damu ya Yesu. Lakini hapa anasema na mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyizwa inenayo mema. Ninachotaka kukuonyesha ni kwamba damu ina uwezo wa kusema lililo jema au lililo baya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ukienda kwa mganga akikwambia kalete kuku, anachohitaji sio nyama ya kuku, ndugu yangu. Amen. Hahitaji nyama ya kuku, anahitaji ile damu, kwa sababu anajua kwenye damu kuna maneno yanasema. Damu ina uwezo wa kusema, ina uwezo wa kusema, ina uwezo wa kukusemea, lakini haiwezi kukusemea zuri kama damu ya Yesu ambavyo inasema lililo zuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo nachotaka tu nikuoneshe, Yesu Mungu ameweka uwezo kwenye damu wa kukusemea. Hata ambapo mahali haupo, una uwezo wa kutuma damu ya Yesu ikasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata nyumbani kwako una uwezo wa kuachilia damu ya Yesu ikasema hata kama wewe haupo. Amen. Hata kwenye biashara yako una uwezo wa kuiachilia damu ya Yesu ikasema hata kama wewe haupo. Hata mahali pasiri una uwezo wa kuachilia damu ya Yesu ikasema hata kama wewe haupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuone mfano wa kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka ile sura ya 12. Kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 12 hadi 13.
Kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 12 hadi wa 13. Kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 12 hadi 13. Neno la Mungu linasema hivi: maana nitapita katikati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa wanadamu na wa wanyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Na ile sadaka na ile damu itakuwa ni ishara kwenu. Narudia mstari wa 13. Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo. Nami nitapita, nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, nisiwapate pigo lolote litakalowaharibu nitakapoipiga nchi ya Misri. Naomba nirudie mstari wa 13. Anasema hivi, na ile damu itakuwa ni ishara kwenu. Nalitaka hilo neno ishara kwenu. Nalitaka hilo neno ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwemo. Nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote litakalowaharibu nitakapoipiga nchi ya Misri. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hiyo mistari, Mungu anataka kuwatoa wana wa Israeli kutoka kwenye nchi ya utumwa. Alafu anasema nimeuchagua usiku huu ambapo nitapiga pigo moja ili kuwatoa kwenye hiyo nchi. Lakini anasema hivi, kwenye ile Mungu anapoingia Misri aliingia kuipiga Misri yote. Sikia. Mungu anapoingia kuipiga Misri alikuwa anaingia kuipiga Misri yote. Lakini katikati ya Misri anayoenda kuipiga na watu anaotaka kuwatoa na wenyewe wako humo Misri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akasema hivi, mtachukua damu mtaipaka kwenye miimo na vizingiti ya milango. Anasema hiyo damu itakuwa ni ishara kwenu. Sikia, itakuwa ni ishara kwenu. Iko hivi, hakuna ishara ambayo haisemi. Amen. Hakuna ishara ambayo haizungumzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila ishara huwa inasema. Kwa mfano, ukiwa unasafiri uko barabarani, unaona kuna mahali wameweka kibao, wameweka mchoro. Ule mchoro unaonesha mbele kidogo kuna tuta, mbele kidogo kuna kivuko, mbele kidogo kuna daraja, mbele kidogo kuna mlima, mbele kidogo kuna mteremko mkali. Unamwambia dereva punguza mwendo, au uwe na tahadhari, au uwe makini. Ile ni ishara ambayo inasema kwa niaba ya trafiki. Amen. Badala ya kwamba trafiki angekuwepo pale usiku na mchana, anawaambia madereva, mbele kidogo kuna daraja, mbele kidogo kuna kivuko. Kila dereva anayepitisha gari anamwambia hivyo. Badala ya trafiki kuwa na hiyo kazi, aliamua kuweka ishara ambayo itamsaidia kusema, ambayo itamsaidia kumwambia kila mtu anayepita kwenye ile barabara, kumwambia mbele kidogo kuna kivuko, mbele kidogo kuna ishara, mbele kidogo kuna mto. Kwa hiyo ile ishara inasema. Kwa hiyo anaposema hiyo damu itakuwa ni ishara kwenu, ile damu Mungu alipokuwa akiiona inamwambia humu ndani yuko Israeli, usiingie kupiga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ile damu ilikuwa ni ishara, ishara yoyote inasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tuliokulia mazingira fulani, kwa mfano wanaweza wakaja wageni nyumbani. Amen. Wakaja wageni nyumbani. Alafu sisi ambao tulikuliaga mazingira fulani, achana mazingira ya siku hizi, amen. Mazingira ya siku hizi watu wameendelea. Sisi tuliokulia mazingira fulani, ilikuwa mgeni akinunuliwa soda, yani unabaki pale sebuleni, mjazoea kunywa soda, amen, watu wa Mungu. Kwa hiyo mgeni anakunywa soda, unampandisha, unamwangalia, anaipeleka mdomoni na unainuka, anashusha chupa na wewe unashuka naye, unamwangalia. Alafu bahati mbaya mama anakuona, hawezi kukuambia kwamba wewe hata kumwangalia mgeni anakunywa soda, kwa sababu naye mgeni atajisikia aibu, atasema basi ngoja tu nimiminie kidogo. Kwa hiyo mama hawezi kusema, ila anachokifanya anakupa ishara. Akikupa ile ishara, unajua tu ishara inaniambia nenda kacheze. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kuna namna yaani mama umemzoea, kuna mama huwa anakuangalia tu hivi.
Amen. Yaani anakuangalia tu hivi. Lakini kuna siku anakuangalia, yaani anakukata lile jicho, unajua tu hii ishara hapa kwangu sio salama. Amen. Yaani ile ishara inasema, hajasema kwa sauti. Amen. Hajasema kwa sauti, ila ameonesha ishara. Na ile ishara imekuja kwa sauti, wewe umeelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapa anaposema na hiyo damu itakuwa ni ishara, maana yake na hiyo damu itasema. Yesu hayupo, lakini damu yake ipo kama ishara inasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Na inalosema inasema jema kuliko damu ya Abeli. Ziko damu nyingi zinasema, lakini ya Yesu inasema kama ishara. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini ninachotaka kufundisha sasa, ujifunze sasa pia kuitumia damu ya Yesu ikusemee kama ishara. Mahali popote ambapo huwezi kuingia, jifunze tu kusema ninaiachilia damu ya Yesu inisemee, ninaiachilia damu ya Yesu inisemee, maana inasema na ndivyo ilivyo, na neno la Mungu limethibitisha ya kwamba inanena lililo jema. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo hilo jambo la kwanza ninalotaka kusisitiza ya kwamba Mungu ameweka nguvu ya kukusemea kwenye damu ya Yesu. Amen, watu wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Mahali pengine kabla hujaingia ofisini, hujaenda mahali, kuna mahali unataka kwenda, hebu jifunze kusema damu ya Yesu nisemee. Bwana Yesu asifiwe sana. Jifunze kusema damu ya Yesu nisemee. Watoto wako wanaenda shule, huwa unawabandika na mikono ya kwamba ninakunyunyizia damu ya Yesu ikakusemee. Mahali popote atalindwa, hata kama wewe ukifa, yeye akibaki bado atakuwa na ishara ya damu ya Yesu. Inasema huyu ni wa kwetu, huyu ni wa kwetu. Nini? Ana ishara ya damu ya Yesu inayosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa ujifunze na uwe na hiyo imani ya kwamba aha, kumbe damu ya Yesu ina uwezo wa kunisemea, ina uwezo wa kunisemea jema mahali popote. Kuna mahali pengine siwezi kuingia, lakini nikiachilia damu ya Yesu yenyewe ina uwezo. Wana wa Israeli, Biblia inasema wakati pigo linapigwa, wote walikuwa ndani wamelala, hawaelewi kinachoendelea nje, wasijue kwamba kumbe nje iko damu ya Yesu inasema ya kwamba huyu ni mwanangu, hii nyumba usiingie, hili eneo usiguse, huyu usimguse, huyu usimguse. Damu ya Yesu iko nje inafanya, inasema kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo eneo la kwanza ni hilo, ni eneo la damu ya Yesu ambalo lina uwezo wa kusema kwa ajili yako.